Sisi kama Wizara ya Maji kupitia mkutano huu leo tuna faida mbili. Moja, kama mgeni rasmi, lakini la pili, leo tutapata shule ambayo itatusaidia kufanikisha yale malengo ambayo tumeyafanya. Kuna kazi kubwa ambayo mnaoifanya viongozi wetu. Tunamuona Mheshimiwa Rais anavyopambana mataifa mbalimbali na namna anavyotuhamasisha sisi viongozi, kwa maana mawaziri, tushirikiane na wadau wa maendeleo kwa maana ya sekta binafsi. Sisi Wizara ya Maji tutakuwa mstari wa mbele kuwapa ushirikiano sekta binafsi na kuhakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana malengo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani lazima yatimilike. Kazi ambayo imefanywa na rais wetu katika wizara ni kubwa. Kwa mfano katika hii mamlaka ya maji sasa hivi tupo kwenye asilimia hadi 90 ya upatikanaji wa maji. Investment imeshapatikana. Ni muda mwafaka wa wizara yetu kwa maana mamlaka zetu za maji kujitegemea na kuhakikisha kwamba tunatafuta fursa mbalimbali. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatupa mbegu, ukibebwa shikamana, usitoboe mbeleko. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hatutotoboa mbeleko katika hasa hii hati fungani tunaokwenda nayo. Tutafanya kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa na kuhakikisha unakuwa na matokeo chanya ili mambo yaweze kwenda vizuri sana. Wadau kwa maana wawezeshaji, mpaka leo tumeweza kufikia hapa, tunasema asanteni sana sana sana. Jiji la Tanga litakuwa na upatikanaji wa maji 100%. Chezea Samia Suluhu Hassan, piga makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Sasa kama ambavyo imekwisha kuelezwa, hati fungani hii itasaidia kuongeza kiasi cha maji yanayozalishwa kutoka lita za ujazo milioni 42 mpaka milioni 60, lakini pia kuongeza upatikanaji wa maji katika jiji la Tanga. Lakini pia itawezesha kuongeza mtandao wa maji katika mji wa Muheza na Pangani kutoka asilimia 70 mpaka asilimia 95 kufikia Juni 2025. Lakini pia mradi huu utanufaisha wananchi 458,365 walioko katika jiji la Tanga, lakini pia Pangani na Muheza, na wananchi wapatao 74,124 katika wilaya ya Mkinga. Na Mheshimiwa Waziri wa Maji na timu yako yote, kwa kuwa kijana mchapakazi. Hao wasiofanya kazi kwenye wizara yako wanatakiwa waone aibu. Sasa ninayo heshima kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutangaza kuwa uuzaji wa hati fungani ya kijani kwa ajili ya kupata fedha za mradi wa kuboresha miundombinu